Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Kutofautiana ni kitu cha kawaida sana kutokea kwenye mahusiano. Waswahili anakuambia hata vikombe kabatini huwa vinagongana. Sembuse binadamu ambao kila mmoja amekulia katika familia yake kwa malezi yake, ambao amelelewa na familia yake, mnakuja mnakutana, mnaanzisha familia pamoja, kugombana ni kitu cha kawaida sana. Lakini changamoto kubwa huwa ni namna ambavyo wapendanao huwa wanatatua matatizo yao pale wanapogombana. Kuna wengine wanapogombana huwa kama huchochea zaidi mahusiano yao kunoga zaidi. Mfano, unakuta unatambua kwamba okay, fulani mwenzangu amekasirika kwa sababu hii, tumegombana kwa sababu hii. Hivyo mtu anakuwa anaepuka zaidi kumkwaza mpenzi wake, na unakuta mahusiano ndio yananoga zaidi, yanakuwa mazuri zaidi, kwa maana kila mtu ashajua kwamba mwenzangu hapendi kitu fulani, mwenzangu anapenda kitu fulani. Lakini kuna wale ambao wanapogombana ndio huwa kama tiketi ya wao kutoelewana tena, na kama ni ndoa inavunjika, mahusiano huvunjika kabisa moja kwa moja. So leo kupitia LOVECLINIC ya Rick Media nimekusogezea mambo ambayo wapendanao wanapaswa kufanya pale wanapotofautiana, na makala hii iliandaliwa na Chris Mauki, huyu akiwa ni mtaalamu wa mambo ya saikolojia pamoja na mahusiano kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. So nimejaribu kupitia kidogo kitu ambacho wamekiandika, nikasema si mbaya kupitia LOVECLINIC ya Rick Media nikufahamishe hapa. Nikukumbushe tu wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, unakosa vitu vingi sana. Kuna mengi mazuri tumekuandalia kupitia Rick Media. So cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukishafanya hivyo hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Tuanze na swala la kwanza ambalo tunapaswa kuzingatia sana pale tunapotofautiana kwenye mahusiano yetu. Jifunzeni kujiwekea vigezo vinavyolinda penzi lenu pale mnapotofautiana. Kama tayari mna vigezo hivi, basi jaribu kuvizingatia kila mnapotofautiana. Kwa mfano, wapenzi wengi unakuta wamejiwekea kwamba kugombana haimaanishi kwamba hampendani, ila tu ni changamoto ambayo watu wanazipitia kwenye mahusiano. Wengine wamejiwekea kigezo kwamba hata mtofautiane vipi, hamwezi kuachana. Haya ni baadhi tu ya malengo ambayo watu hujiwekea kwenye mahusiano yao. So wakati mnagombana, mmegombana pale, unapaswa kujiwekea vigezo. Inawezekana mkavipanga before kwamba sisi vigezo vyetu ni hivi, hata ikitokea tumetofautiana basi vitu hivi tuvizingatie. Let's say mfano watu mmegombana, imefika stage kwamba mmeamua kuachana, labda mfano kwamba lakini pamoja na sisi kutofautiana, lakini watoto wetu still watakuwa kwenye usimamizi wetu na zile tofauti zetu hazitoathiri maisha ya watoto wetu. So hayo ni baadhi tu ya malengo ambayo mnaweza mkajiwekea nyinyi kama wapendanao, ili kuhakikisha kwamba hata kama mnapotofautiana basi yale malengo yawe kama dira kwenu, muweze kufikia hatua nzuri zaidi. Jambo la pili ambalo mnaweza kulifanya pale mnapokuwa mmetofautiana na mpenzi wako, jitahidini kukaa mkiwa mmeangaliana face to face. Wazungu wanakuambia kwamba macho ya binadamu yanabeba ujumbe mzito sana kuliko hata maneno yetu. Hao ni wazungu wanakuambia hivyo, wana saikolojia wenyewe wanasema kwamba macho ya binadamu huwa yanabeba ujumbe. Mtu anaweza akakuongopea kupitia maneno, lakini ukimwangalia machoni unagundua kwamba huyu anaongea ukweli au anaongopa. So mnapotofautiana jaribuni kuangaliana usoni. Mfano mmetofautiana sasa hivi, mnakata lisaa, baadaye kama mmekaa sebuleni au chumbani mnaangaliana, macho yenu kuna kitu yatakuwa yanashawishi. Kila mmoja anaonyesha kuwa tayari kumsikiliza mwenzake mnapoangaliana. So kupitia macho huwa ni kitu kizuri sana. Mnaweza kugundua kwamba je, mwenzangu ana nia kuongea na mimi kusolve haya matatizo au la. Lakini sometimes inatokea kwamba mmoja anataka suluhu, mwingine hataki suluhu. Mfano umegombana, ugomvi ni mkubwa, kama ni mwanaume umesaliti au mwanamke umesaliti, Mwenzako hataki kabisa ukaribu na wewe. Ikitokea kama hivyo, mpe nafasi mwenzako atulie kwanza, kwa sababu kuna mwingine akishakuwa na hasira au anataka faragha zaidi, akae peke yake. Usimgasi mtu. Ila kama kuna uwezekano wa kukaa karibu kuangaliana, basi ni vyema ukafanya hivyo, kwa sababu macho yetu huwa yanabeba ujumbe mzito sana, na mnaweza mkakuta kwamba mmesolve matatizo yenu badala ya kukaa na kuendelea kugombana tu pasipokuwa na faida. Jambo lingine ambalo unaweza ukalifanya pale unapogombana na mpenzi wako ni kwamba mawazo yenu na akili zenu zielekee tu katika malengo maalum mlionayo katika tofauti zenu. Mara nyingi katika kurushiana maneno, matusi, kurushiana vitu na hata kupigana, ni rahisi kutoka nje ya malengo yenu. Jiulize, je, nini kimefanya mtofautiane? Mfano, lengo lenu lilikuwa kujaribu kutafuta muda wa kupunguza kazi za maofisini ili walau mpate muda wenu binafsi. Au labda lengo lenu lilikuwa ni kujaribu kuangalia uwezekano wa kuharakisha mchakato wa harusi yenu. Mara mnapohama kwenye lengo lenu la awali, ni rahisi kuibua ugomvi mwingine, na hivyo badala ya kuzima moto unajikuta unaupalilia zaidi moto. Kila wakati mnapoendelea na tofauti zenu mjiulize, je, hiki ndicho kinachofanya mtofautiane? Ni swala la msingi sana. Unakuta mmegombana kitu A ambacho ni kidogo, unajikuta unafufua na mengine ambayo ni mazito, na mnajikuta mnazidi kupalilia makaa penzi lenu. Mwisho wa siku mnakuja mnaachana. So lazima kwanza mawazo yenu na akili zenu zielekee tu kwenye malengo maalum mlionayo katika kutofautiana kwenu. Jambo lingine ni jaribu kuziandika au kuiandika masuluhisho yote yanayowezekana. Hii hutokea baada ya sasa mmeshatofautiana. Najua ziko njia nyingi sana ambazo mtazichagua za kuwasaidia kupunguza au kuondoa tofauti zenu, na njia hizo zinaweza kufeli pia. Ushauri ni kwamba njia zote mnazoziona kuwa zinaweza kuwa na msaada kwenu, lazima mziandike katika mtiririko maalum. Mara nyingi hatua hii hufanywa wakati lile fukuto la ugomvi linapopoa na kila mmoja ameshaelewa sababu ya kutofautiana kwenu. Hapa sasa hivi mzijadili njia zote mnazoweza kuzitumia kama suluhu, bila kujali ugumu au urahisi wa utekelezaji wake. So unapaswa sana sana sana, kutokana na hichi ambacho amekisema Dr. Chris Mauki, kwamba jaribu kuziandika au kuyaandika masuluhisho yenu ambayo unahisi kwamba yanaweza kuwa mazuri zaidi, ili hata next time mnapotofautiana basi mjikute wote mnaenda katika njia sahihi. Lakini kingine pia ambacho unapaswa kuzingatia, chagua njia sahihi, tuseme chagua njia au suluhisho linalokubaliwa na wote. Kuna watu kwenye mahusiano mnapogombana anataka yeye ndo asikilizwe. Sasa hiki ni kitu kibaya sana na mara nyingi huwa kinachelewesha sana watu kuelewana. Lazima mtafute suluhu ambalo kila mmoja litakuwa linamfavor. Usitake tu mwenzako afate kile ambacho unakitaka, kwa sababu hivi itazidi kutengeneza chuki na mmoja kuhisi kwamba anaonewa au anaendeshwa kwenye ndoa au mahusiano yenu. So chagua njia nzuri na suluhu ambalo kila mmoja ataliridhia, yani itakuwa linamfavor kwamba mmegombana kuhusu hivi, mmegombana kurudi nyumbani usiku, jitahidi wahi kurudi mapema. Lakini pia hata wewe ambaye hutaki mpenzi wako arudi usiku, jaribu kuelewa. Yani kuwa kuna namna nzuri ambayo mnaweza mkakaa chini na kutafuta suluhu ambayo itamfavor kila mmoja wenu, na sio kila mmoja kuvutia upande wake kutaka yeye asikilizwe. Njia nyingine pia, tendea kazi mwafaka au suluhisho mliloliamua. Kuna watu wengine of course mnaweza mkakaa chini mmeelewana kwamba mimi sipendi hichi, mimi sipendi hichi, lakini after 2 days, 3 days mwenzako anakuja tena kuvuka mipaka, anarudia tena makosa yale yale. Na hii inatokana na wapenzi kutotendea kazi zile njia ambazo makubaliano yetu. Unapaswa kutendea kazi makubaliano ambayo mmewekeana kipindi mnagombana. Hii ni njia nzuri sana ambayo mnaweza mkaifanya ili kuweka ile favor na kesho tena msigombane. Umeona? So hivyo ni baadhi tu ya vitu, lakini pia Dr. Chris Mauki anasema kwamba kamwe usifanye yafuatayo mnapokuwa katika mgogoro baina yako na mpenzi wako. Ameainisha hapa Dr. Chris Mauki. Amesema cha kwanza kabisa, amesema kamwe msiitane majina yasiyo rasmi wala msiyatumie kwa kawaida, mfano majina ya wanyama, vitu, majina ya kudharauliana na kushushana hadhi. Kuna mwingine hata anakuita tu wewe mbwa kwa sababu tumegombana.
Matusi, unajua mkishagombana kila mtu ana namna ambavyo ana react. So Dr. Chris Mauki anasema kwamba msiitane yale majina ambayo yataweza mwenzako kuhisi kwamba amedharaulika au kushushana hadhi. Mwingine akasema tu wewe malaya kwa sababu tu kuchiti, si jambo jema. Anaweka moyoni, mwisho wa siku mnakuta ugomvi wenu unakuwa hauishi. Hata kama ukiisha next time unakuta unaibuka tena kwa sababu mtu ana kinyongo, kuna vitu umemfanyia ambavyo si vizuri. Kamwe msitishiane kupigana mikwara kama vile vitisho vya talaka, kudhuru au kujidhuru. Kuna wengine akigombana, bwana nitakupa talaka, nitakupa talaka, mwingine anadai kujidhuru au kudhuru, nitakupiga, nitafanya nini, sio kitu kizuri. Kingine, kamwe usiwaingize ndugu wakwe kwenye mjadala ambao mmegombania nyinyi. Kuna wengine watasema we familia yako sio hivi na hivi na hivi, maneno fulani ambayo sio mazuri, najua unafahamu maneno fulani ambayo sio mazuri sana, epuka sana pale mnapokuwa mmegombana. Kamwe msitukanane, kukosoana au kukejeli maumbile ya mwenza wako. Mfano, ndio maana bonge au mwembamba au kilema au nini, maneno machafu sana ambayo si mazuri pale mnapogombana. Lakini pia kamwe msitukanane au kukosoana au kukejeliana kuhusu uwezo wa akili au ufahamu wa mwenzako. Una akili na nini na nini, maneno fulani ambayo sio mazuri. Chris Mauki anasema usifanye hivyo. Lakini pia amesema kamwe kusiwepo na vurugu za kupigana baina yenu, hata kama ni kwa vitisho tu. Kupigana si solution ya tatizo, mara nyingi huwa inachochea matatizo zaidi. So msipigane hata kama ugomvi umefika kwenye climax kabisa. Kamwe usimuingilie mwenzako wakati anazungumza kitu, msikilize, subiri amalize na wewe useme. Mnakuta mnagombana, hasa hii tabia wanao sana wanawake, mwenzake anaongea naye anakuja anaongea. So unajua zile kupishana maneno, uoga inapandisha sana hasira. So usifanye hivyo, mpe muda mwenzako ajieleze, na wewe pia umsikilize, na wewe pia utapata nafasi ya kujieleza. Hii ni njia nzuri sana pale mnapokutana, pale mnapokuwa kwenye migogoro. Lakini pia kamwe kusiwepo na viapo visivyo na msingi wala kutupiana laana za maneno zinaziita. Lakini pia kamwe usipayuke au kutumia sauti yako kubwa au kilio ili tu kutafuta ushindi. Si vyema kufanya hivyo. Hayo ni baadhi tu, baadhi ya mambo ambayo unapaswa kufanya pale unapogombana na mpenzi wako. Hii ni according to mtaalamu wa masuala ya saikolojia na mahusiano Dr. Chris Mauki wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ameainisha kupitia website yake ya www.chrismauki.co.tz. Ameainisha hapo. Najua kuna kitu tutakuwa umejifunza kupitia LOVECLINIC ya Rick Media. Tumepitia leo kwa mwanasaikolojia wetu Chris Mauki kutokana na mambo ambayo ameandika kupitia kwenye website yake. Mimi nimeamua nikusogezee hivyo tu kupitia LOVECLINIC ya Rick Media. Asante sana kwa kuwa na mimi. Kuna kitu tutakuwa umejifunza najua. Usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi na sign out next time.